Mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Napenda kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuepusha na balaa kubwa lilokuwa huko baharini huko, na sasa tuko salama. Nawaomba sana viongozi wetu wa dini na wananchi wote wa Tanzania kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aibariki nchi yetu, tuendelee kwa amani na salama na kutuepusha na majanga ya aina yoyote. Niungane na walionitangulia kusema hapa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa siku ya leo katika kongamano la miaka 57 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Maana sisi sote tunatambua kwamba muungano ni moja ya tunu muhimu sana za taifa letu. Tarehe 26 Aprili mwaka 1964, Jamhuri ya Tanganyika chini ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia Jamhuri ya Zanzibar chini ya hayati Sheikh Abeid Amani Karume ziliingia mkataba wa kuunganisha nchi hizi mbili huru kuwa nchi moja inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Muungano wa Tanganyika na Zanzibar ni tunu na urithi mkubwa wa taifa letu, na hivyo hatuna budi kuendelea kuulinda, kuuenzi pamoja na kuelimisha umma kuhusu siku hii muhimu katika historia ya taifa letu na umuhimu wake katika kuleta maendeleo ya kiuchumi, kijamii na kisiasa katika pande zote mbili za Muungano. Wito wangu ni kwamba elimu itakayopatikana kutokana na kongamano hili iwe chachu ya kuendelea kuuheshimu, kuulinda na kuuenzi muungano wetu kwa maslahi mapana ya kisiasa, kiuchumi na kijamii kwa taifa letu na ustawi wa watu wake. Aidha, ni rai yangu kwa Watanzania wote wa bara na visiwani kuwa kamwe tusibeze mafanikio yaliyofikiwa katika hii miaka 57 ya Muungano. Maana zipo faida nyingi ambazo zinaonekana wazi, lakini zipo zile zisizoonekana moja kwa moja, lakini zinaufanya muungano wetu uendelee kuimarika na kushamiri. Na miongoni mwa faida hizo ambazo zitajadiliwa kwa undani katika kongamano hili ni pamoja na kuimarika kwa udugu wa damu miongoni mwa wananchi. Najua tumeoleana sana pande zote mbili za muungano, na mimi niseme tu ninong'one hapa kwamba baba yangu mkubwa amezikwa Zanzibar. Kwa hiyo najua wako ndugu zangu kule Kitope. Katika kipindi changu kama makamu wa rais wa nchi yetu, sitakubali kabisa wanaochezea muungano wetu adhimu. Kuna baadhi ya mambo huwa watu wanasema mimi ni mpole, lakini kuna vitu wanasema mimi sio mpole. Nilishasema wale wabadhirifu wa mali za umma, hapana, mimi sio mpole. Sasa naongeza na lingine, watakaojaribu kuchezea muungano, basi hapo sitakuwa mpole. Serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na awamu ya nane ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, zimeweka suala la kuimarisha muungano kuwa ni moja ya vipaumbele vyake, na hivyo serikali zote mbili zitaendelea kushirikiana kwa pamoja kuhuisha na kudumisha muungano wetu. Napenda tena nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuniamini kushika nafasi hii muhimu sana ya kuwatumikia Watanzania wote, na naomba nimwahidi Mheshimiwa Rais na Watanzania wenzangu kuwa nitashirikiana kwa karibu na viongozi wa serikali zote mbili na wananchi wa pande zote mbili kuhakikisha kwamba muungano wetu unaendelea kuwa imara zaidi na zaidi na kuhakikisha changamoto zilizobaki zinapatiwa ufumbuzi.